Yohana 4:23. Yohana 4:23. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Baba anatafuta watu kama hao wanaweza kumwabudu katika roho na katika kweli. Anawatafuta. They are very few, ni wachache mno. Na yamkini jirani yako waliokaa naye sio mmoja wao. Yamkini leo mstari mzima waliokaa hapo sio mmoja kati ya hao ambao Mungu anawatafuta, kwa sababu Mungu anatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawatafuti watu ambao wanamfuata yeye kwa sababu ya vitu, wanamfuata yeye kwa sababu wana maisha magumu. Wakipata maisha mazuri wanamwacha. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu yeye katika roho na katika kweli. Na leo nitazungumzia kipengele kidogo ndani ya somo hilo juu ya akili inavyohusika katika kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Akili ihusikavyo au inavyohusika kufanya ibada. Mind engagement in the worship. Tumeona hapo andiko linasema saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mwabuduo halisi lazima ajue Mungu ni baba yake. Anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba, sio Mungu. Watamwabudu Baba, sio Mungu. Watamwabudu Baba. A true worshiper is the one who know that God is his father. Mungu ni baba yake. So if you don't have father, you have father in heaven. Unaye baba yako wa mbinguni. That is your dad. You call him Abba Father. Ni baba yako. Huna baba. Baba yako haeleweki. Baba yako anashinda vilabuni. Unaye baba yako ambaye halali hasinzii. Yuko mbinguni na anakuwazia mawazo mema ya amani kukupa tumaini siku zako za mwisho. Our Father, yeye anatafuta. Na atafuti watu wanaomwabudu yeye kama Mungu, anatafuta watu wanaomwabudu yeye kama baba. Unajua watu wengine hata nikizungumza neno baba kwao ni gumu kwa sababu mababa zao walivyowatenda. So they don't experience the father's love. Hata nikisema baba, sasa kama baba yangu alivyokuwa vile ndo sura ya baba. Basi huyo sifai kumwabudu. Kwa sababu the disappointment ambayo umekutana na wazazi wako wa dunia hii. Lakini baba yako wa mbinguni anajua mwisho wako tangia mwanzo. Baba yako wa mbinguni anajishughulisha sana na mambo yako. Baba yako wa mbinguni halali wala hasinzii. Sijui kama naongea na watu wenye baba anayeketi patakatifu pa patakatifu, anayeitwa Alpha na Omega, anayeitwa El Shaddai, anayeitwa Adonai, anayeitwa Elohim, anayeitwa Jehovah Nisi, anayeitwa Jehovah Shammah, anayeitwa Jehovah Tsidkenu, anayeitwa Jehovah Makadesh. I don't know if I'm preaching to that kind of people. Baba, wanataka wamwabudu Baba, not God. Bwana Yesu asaidie sana. Yohana anataka kutupa picha ya kuwa tuondoe picha ya kwamba Mungu ni kiumbe fulani hivi, alafu tumuone Mungu kama baba yetu anayeweza kutukumbatia, anaweza kututafutia chakula, anaweza kututafutia malazi, anaweza kutuponya magonjwa. Ni kama baba yetu ambaye anahakikisha tuko salama dhidi ya mikono ya adui. So once tunavyoenda mbele zake kumwabudu, tumtazame kama baba. Na ndio maana Yesu akawa anasema akati anawafundisha watu jinsi ya kusali, anasema msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. So the starting there is Baba yetu. Angesema Mungu uliye mbinguni, Lakini anasema no, ninataka nimtoe huyo Mungu katika sura mnayemjua nyie, alafu nimweke katika umbo la Baba. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo anasema hiyo saa inakuja ambao sasa hivi ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa katika kweli inahusika na eneo la akili. Okay. Sasa tunapozungumzia kwa tunamwabudu Mungu kwa akili au akili inavyohusika katika kumwabudu Mungu, kwa sababu kweli, ili kweli ifanye kazi ni lazima akili yako ifanye kazi. Let me do some small small. You know what? Kweli must be processed in the mind, in the head. Kweli ina processed ni nini? Inachakatwa kwenye akili, kwenye kichwa. Kwa sababu leo nikikwambia kwamba Mungu anaponya, ninajua kabisa akili yako itakwambia anaponyaje. How comes? Nikisema Mungu anaenda kukupa kazi, utasema nilishatuma maombi siku nyingi. Akili yako itakwambia ulishatuma pale ulikataliwa, pale ulikataliwa. Kweli inatakiwa iwe process, ichakatwe kwenye akili. Kwa hiyo akili yako ikivamiwa, kweli haina nafasi na utashindwa kumwabudu Mungu. Yamkini utamwabudu katika roho, lakini sio katika kweli. Okay. I'm talking some little little thing hapa. Hebu tusome kitabu cha Ayubu 32:8. You know what? Akili yako, Ayubu 32:8. Akili yako siku zote nasema is a doubt box. Akili yako ni box lenye maswali. Lenye maswali. Sasa mfano nilipomwambia pastor, nikamwambia ninalaani miungu ya kwenu, hiyo ya kina Mwakindi, mwaka huu uendeshe gari. It means that aliamua kuitiisha akili yake ikubaliane na hilo neno. Siku moja nilimwambia wewe hata mwaka jana utakiwa uwe na gari, lakini hukushawishika. Akili yako haikushawishika. Nilimwambia, I told him. Sikuwa sijui, nikamwambia akili yako haikushawishika. Nikamwambia ulitakiwa ununue gari mwaka jana. Lakini kwa sababu akili yako haikushawishika, yamkini ulisubiri hata kuna siku utazipata nyingi zitakuja kwa pamoja. Nikamwambia that's why. Kwa hiyo akili inahusika katika kukubaliana katika eneo la ibada. If your mind imekuwa distorted, imeharibiwa na vitu vingi, nataka nikwambie hata kama Mungu ana mawazo mema juu yako, hata kama Roho wa Mungu akusemeshe kiasi gani, utakataa. Is until your mind is convinced, your worship will be real. Ni hadi akili yako itakavyoshawishika ndivyo ibada yako itakuwa halisi. Watu wote walikuja kwenye ibada hapa, kuna watu sasa hivi akili zao haziko hapa. Kuna mtu akili yake iko kwenye taarifa ya kazi, maana ameshapewa ripoti ya kwamba mwezi unaokuja tutaterminate mkataba, hatuendelei na wewe. Huyo mtu unaweza ukajua yuko hapa, hayupo kwa sababu akili yake imeshakuwa distorted na taarifa. Kuna mwingine ameenda hospitalini, daktari akamwambia kwamba una ugonjwa 1 2 3. Yale magonjwa aliyokuwa nayo yanaharibu ufahamu wake na akili yake. Kwa hiyo hata akimfanyia Mungu ibada ni kama vile anaweza akasema ninampenda Mungu, roho yangu imeokoka, lakini akili yake haina matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 32:8. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Pumzi ya Mwenyezi. Kuna mtu sasa hivi pumzi ingie kwenye akili yako. Roho tayari iko ndani yako. Biblia inasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Imo roho. Biblia inasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa sababu umeungwa na Kristo, wewe una roho wa Mungu ndani yako. Lakini anasema pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Unajua kuna watu akili zao zimefungwa kiasi kwamba hazina sehemu yenye uwazi ya kuruhusu pumzi ya Mwenyezi kuthibitisha kweli yake ndani ya kichwa chake.
Nakupa ruhusa, gusa kichwa cha jirani yako, mwambie kuna pumzi ya Mwenyezi kichwani. Glory be to God. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Roho ipo. Roho ipo, unayo. Sina ugomvi na wewe. Lakini pumzi ndo haipo. Kwa sababu pumzi inakupa akili. Na Biblia inasema Mungu atatupa akili katika mambo yote. Hatutendi kwa roho, tunaenenda kwa roho, lakini tunatenda kwa akili. That's what the Bible said. Ishini na wanawake zenu kwa akili, not kwa roho. Sio roho. Roho Mtakatifu unaye, huyo roho apulizie pumzi kwenye akili yako ili ujue kuishi na hicho kiumbe. Sijui kama naongea na watu hapa wanaelewa chochote. Pumzi ya Mwenyezi wapa akili. Sema Bwana Yesu, ruhusu pumzi yako inipe akili. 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 Can you clap the hand to Jesus? Wakorintho wa kwanza 14:15. Tuendelee kuangalia eneo la akili. Imekuwaje basi? That is a question. Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena mtaimba kwa akili pia. Saa inakuja, sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli, katika roho na akili. Usiache akili yako dukani ukaja kanisani. Usiache akili yako kazini ukaja kanisani. Daudi anasema na vyote vilivyomo ndani yangu viliabudu jina lake takatifu. Vyote, akili, ujuzi, maarifa, utashi, hisia zako. God needed it all to his presence. Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili. Okay, because of time, let me go far. The target of enemy always is in your head. Target ni nini? Shabaha ya adui siku zote iko kwenye kichwa chako. Sema kichwa changu. Hautakuwa shabaha ya adui. Hautakuwa shabaha ya kuzimu. Hautakuwa shabaha ya wachawi. Okay. Let me digest this small, small. Ngoja nikutafunie kidogo. The target of an enemy is always in your heart. Ni katika kichwa chako. Akivuruga kichwa chako, amekumaliza. Akivuruga mtazamo wako juu ya ndoa, ndoa imeisha. Akivuruga mtazamo wako juu ya kupata faida na kufanya biashara, hata kama upewe milioni 10 na mtu ingiza biashara sana, nitapata hasara. Kwa sababu ameshafanikiwa kuvuruga akili. So adui yako unayepambana naye ametarget kichwa chako. Ametarget mind yako. Ndio Biblia inasema mfanye upya kwa kugeuzwa nini? Nia zenu. Nia zenu. Look for me, Roman 12. Warumi 12. Bwana Yesu asaidie sana. Ngoja nitakuonyesha hapa kwa akili yako ni target. Hicho kichwa chako. Kichwa chako ni zaidi ya unavyokiona. Kichwa chako kimebeba maamuzi. Kichwa chako kimebeba hatima. Kichwa chako kimebeba mafunuo na maelekezo. Kichwa chako kimebeba kuchukua hatua. Adui akikibreak, akikiblock, akikiattack. Nataka nikwambie hata jambo jema utaliona baya. Why are you hapo hapo. Kwani hajui ile hiyo andiko?
Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, zitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Nenda mbele. Mstari wa pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Akili iliyofungwa huwa inafanya kukopi maisha ya watu. Ina kopi fulani kafanya biashara hii na mimi nifanye. Kwa sababu akili ikifungwa haina ubunifu. Kwa utakuwa unamuiga mama fulani, utakuwa unamuiga dada fulani, utakuwa unamuiga kijana fulani kwa sababu kafanya nami nafanya. Wala msifuatishe namna, bali mgeuzwe kwa kufanya upya. Kufanya upya nia zenu, akili zenu zigeuzwe. Zigeuzwe. Natangaza mapinduzi kwenye akili yako katika jina la Yesu. Nasema natangaza mapinduzi kwenye akili yako katika jina la Yesu. Akili yako igeuzwe katika jina la Yesu. Nasema tena akili yako igeuzwe katika jina la Yesu. You know what? Akili yako ikigeuzwa, Biblia inasema mtapata kujua hakika. Not kuassume, sio kuhisi. Nitajua kwa hakika ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. I will know. Akija mwanaume wa ovyo ovyo anakuimbisha na kupigisha mistari, oh nataka kuwa akili yako iliyogeuzwa itakwambia kwa hakika huyu ni msanii. Hamna muoaji hapa. Hamna ndoa hapa, ananichota akili tu. You know it. Mpate kujua kwa hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, na ya nini? Na ya kupendeza na nini? Na ukamilifu. Hiyo sio kazi ya roho. Hiyo ni kazi ya akili iliyogeuzwa, iliyofanywa upya. Utajua kwa hakika. Kuna watu hapa hamna uhakika. Huna uhakika hata katika maisha yako binafsi. Huna uhakika hata katika mambo unayofanya. Unayafanya tu mradi siku ziende, lakini huna uhakika. Sema nakataa roho ya kukosa uhakika. Wamekosa uhakika. Hana uhakika juu ya mipango yake mwenyewe. Ameandika mwenyewe lakini hana uhakika nayo. Ameandika mwaka huu nitafanya 1 2 3. Hana uhakika. Inapofika wakati wa kufanya, dunia inaanza kumuelekeza. Hivi si unaonaga watu wanafeligi hivi, nao nataka kuingiza hela hapo itapotea. Hivi nao nataka kufanya hicho kitu utapata hasara. Hivi nao anasema mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu. Katika ile sala ya Baba yetu anasema pale, ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Ibada ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tunamwomba Baba yetu. Kumbuka kule saa inakuja, saa ambao waabudu watamwabudu Baba. Kunapomwabudu Baba, Yesu anasema hivi, siyafanye mapenzi yangu bali nayafanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Mapenzi makamilifu ya kupendeza na yaliyo mema. Akili yako igeuze uyaone hayo mapenzi makamilifu katika jina la Yesu. Sijui kama naongea vitu ambavyo vinamuelea mtu mahali hapa. Because I'm not talking a small small things. Siongee vitu vya kawaida. Mpate kujua. Mpate kujua. Lakini ili ujue unatakiwa kwanza kugeuzwa nia yako. Kugeuzwa akili. Inafika kipindi unasema hakuna cha kunitenga na mapenzi ya Mungu na upendo wa Mungu. No matter what come on my way. Alikuja kijana mmoja, ni watu wa dini nyingine, lakini ni mwanafunzi wangu nilifundishaga huko wakati nakuwa mwalimu, wakati nikiwa mwalimu. Akanifuata, yuko hapa Dodoma, amemaliza chuo kikuu UDSM, yuko huko ana biashara yake hapa hapa Dodoma. Akanifuata akaniambia, Pastor, mwaka huu nataka kuoa. Nikamwambia hongera sana. Unamuona? Akasema ni mwanafunzi mmoja tumesoma naye Baedi UDSM. Nikamwambia sawa, sasa umejipangaje? Akanieleza mambo. Lakini akaniambia, Natamani sana nimuoe yule mwanamke. Mwanamke yule anajitambua. Nikamwambia kwa nini anajitambua? Kasema kila nilipomwambia unatoa utoi, alinigomea. Hadi leo hii kaniambia mimi si mke wako, nataka kunioa, siwezi kukupa chochote kutoka kwangu. Na akasema mimi tangu nizaliwe simjui mume, na siwezi tu nikatoa utu wangu kwako wewe wakati sina uhakika hadi utanioa. Hadi unioe, na kama una uhakika ninachokwambia, basi siku moja kabla ya ndoa twende ukanipime hospitalini uone madaktari waseme kama ninamjua mume au sijui mume. Nikasema vizuri sana. Nikasema kama wanawake wote wangekuwa kama hawa, wanaume wengi wangekuwa na akili. Si unajua zinie na mwanamke hana akili. Sasa watu wangapi wamezini na kiwango cha akili kimepungua ndani yao? Kwa hiyo ule wanaume ni akili. Kwa hiyo wanaume wengi sana akili zimeondoka kwa sababu kuna bei rahisi rahisi wanapata ya bidhaa. Hivi kama una uhakika wa kupata nyama kwenye bucha, una haja ya kufuga ng'ombe? Mgeuzwe nia zenu. Ifike kipindi umwambie mwanaume, sikiliza, mimi sio bei rahisi kiasi hicho. Yaani kama unaniona mimi ni mke wako, don't touch me until marriage. Lakini watu wamejirahisisha, mabinti wamejirahisisha, vijana wanajipatia bei rahisi rahisi tu. Ngono sasa hivi imekuwa ni kitu rahisi kuliko hata kutafuta pesa. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba. Mabinti watasimama ikiwa wakiomba. Vijana watasimama ikiwa wakiomba. Wazee watasimama ikiwa wakiomba. Ni wakati kanisa wa kuomba. Ni wakati, ni wakati, ni wakati. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba. Walokole watasimama ikiwa wataomba. Vijana watasimama ikiwa wataomba. Wanandoa watasimama ikiwa wataomba. Ni wakati kanisa wa kuomba. Sio wakati wa kuangalia movie. Ni wakati wa kuangalia vitu vitakavyobadilisha akili yako. Ni wakati wa kuangalia vitu vitakavyoongeza matunda katika akili yako ili ugeuzwe. Selebelamu yako na selebelamu yako inahitaji kugeuzwa. Igeuzwe, ifanywe upya. Ujue kuwa na ubongo mkubwa sio kuwa na akili nyingi. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Kuna mtu hadi leo hujui mapenzi ya Mungu. Hivi ninachokifanya hiki ni mapenzi ya Mungu au la? Hivi nimekusudia kufanya au napiga mark time? Kwa sababu gani? Ni akili yako haijageuzwa. Ikigeuzwa, kwanza hutafanya kitu chochote bila kupata uhakika wa mapenzi ya Mungu. Unajua unaweza ukawa unapita katika bonde la mauti, lakini kwa sababu unajua ni mapenzi ya Mungu, una amani. Danieli kwenye tundu la simba alijua ni mapenzi ya Mungu niweko hapa, kwa sababu nikitoka hapa Mungu wangu ataabudiwa na ufalme mzima. Mgeuzwe, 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 mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, ili mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu yafanyike na mapenzi yako yavunjike. Mapenzi ya Mungu yanavyokuja yanaondoa mapenzi ya dini yako, mapenzi ya kabila lako, mapenzi ya umri wako, mapenzi ya hisia zako, alafu mapenzi ya Mungu yana take over. Unashangaa unachokifanya sio kile ambacho unataka kukifanya, unakifanya kile ambacho Roho wa Mungu anakusukuma kukifanya, kwa sababu ametia pumzi katika akili yako. Pumzi. Pumzi. Means kuna uhai kwenye akili. Maana pumzi ni dalili ya uhai. Kuna watu ubongo wenu haupumui kwa sababu mmeshaufunga. Umeufunga kutokuamini mtu yeyote, kwa sababu kuna mtu ulimwamini ndugu yako akakuumiza. Kwa hiyo hata akija mtu Mungu anakuletea kama malaika kwenye maisha yako, sasa mimi niamini mtu tena? Siamini yeyote. Because you have been injured in your heart. Umepata jeraha moyoni. Umefunga. Kwa hiyo pumzi ya Mungu inapokuja ili uyajue mapenzi yake, hauwezi tena kujua. Huyo adui aliyotageti akili yako akuachie katika jina la Yesu. Nifungulie Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 48. Nikimbie hapo nimalize, because leo wakati wangu umeliwa kidogo. Samueli wa kwanza 17 48 hadi 51. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakaribia jeshi ili akutane na ule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampa Mfilisti akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti Goliati kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta arani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Kuna watu wamekimbia hatima zao, wamekimbia ndoa zao kwa sababu adui ameshambulia vichwa vyao. Hii ni habari ambayo unaijua sana ya mwanaume mmoja anaitwa Daudi na mwanaume mwingine anaitwa Goliati. Biblia inasema Goliati alimwendea Daudi kwa fumo, kwa mikuki, kwa mishale, kwa upanga, kwa kila kitu. Lakini Daudi akamwambia, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Jina la Bwana wa majeshi aliyomjia Daudi lilienda kupiga kwenye kipaji cha uso. Lilienda kupiga kichwani. Kwa sababu sasa nataka nikugeuze kwanza. Kwa sababu once I target your head, I change your story. Hivi nakumbuka habari ya mwanamke mmoja anaitwa Delila. Alipouliza asili ya nguvu, Samsoni alimwambia nguvu zake ziko kwenye miguu, ziko kwenye kichwa, ziko kichwani.